Tunaendelea na sehemu ya pili ya movie kali inayohusu Seyun ambaye baada ya kupata umaarufu mkubwa shuleni anakutana na usaliti, wivu na vita kali. Je, ataweza kulinda ushindi wake na kujua ni nani anayemvizia nyuma ya pazia? Basi bana, akiwa amefurahia umaarufu wake mpya, Seyun hata anaanza kutengeneza mioyo midogo kwa mikono yake. Hata Jonji ambaye mara chache alikuwa akimkaribia, anaonyesha kumuunga mkono na anapiga picha akiwa upande wake. Polepole umati wa wasichana unaanza kumzunguka. Hata hivyo, pamoja na kuvutiwa, wivu pia unaanza kujitokeza. Kundi la wanafunzi wenye wivu linampeleka kwenye ghala lililoachwa, linamsukuma ukutani na kuanza kumtishia. Baada ya kushambuliwa, Seyun anarudi nyumbani akiwa anahisi kwamba kila mara huishia kuwa mlengo wa manyanyaso. Akiwa njiani, anatokea Park Ji-yoon, kijana mwenye mvuto na tabia ya ukaidi ambaye alikuwa amemuona hapo awali. Anapoona alama nyekundu kwenye shingo yake, anaelewa kilichotokea na anaahidi kumsaidia kulipiza kisasi. Seyun haelewi kwa nini Ji-yoon anataka kumsaidia. Hata hivyo, kabla wanyanyasaji hawajapata nafasi ya kutenda tena, polisi wanatokea ghafla, wanawakamata na kuwapeleka moja kwa moja kituoni. Akiwa ameshangaa, Seyun anaanza kujiuliza Ji-yoon alifanya nini ili kufanikisha jambo hilo. Kufikia wakati huo, zilikuwa zimebaki siku 16 tu kabla ya uchaguzi wa shule. Siku iliyofuata, mmoja wa wahuni anarudi baada ya kulala usiku mmoja mahabusu. Nguo zake ni chafu na macho yake yanaonyesha chuki kubwa. Hata hivyo, safari hii Seyun anabaki imara na haonyeshi hofu. Muda mfupi baadaye, anagundua kuwa Ji-yoon alimshambulia vibaya mnyanyasaji huyo na kumwacha akiwa amedhalilishwa kabisa. Matokeo yake, wanafunzi wengine wanaacha kumwogopa na wanaanza kumuunga mkono Seyun zaidi na zaidi. Kadiri siku zinavyopita, uungwaji mkono kwa Seyun na Wonde unaendelea kuongezeka hadi wanaanza kumzidi Sangyang kwa umaarufu. Hali inabadilika wakati Sangyang anaonekana kwenye televisheni. Kinyume na matarajio ya wengi, hahusiki katika kashfa yoyote. Kwa kweli, alisaidia kumkamata mhalifu na akapokea medali ya huduma kwa raia. Mara moja taswira yake inabadilika na wanafunzi wanaanza kumvutia kama shujaa wa kweli. Baadaye, Wonde anaweka mkono begani mwa Seyun na anamshauri asikimbie kile kinachompa hofu. Kulingana naye, ataweza kukua tu atakapoweza kuitambua hofu hiyo na kuikabili. Baada ya masomo, Seyun anatembea pamoja na Yunji na anaanza kumuuliza kwa kawaida kuhusu maisha yake ya kimapenzi. Hata hivyo, Yunji anabaki mwenye tahadhari na anaepuka kumweleza mengi. Kisha Seyun anajaribu kumwalika chakulani, lakini bado hapati jibu. Wakati huo anatokea dada wa Wonde na anakaa pembeni ya Seyun, jambo linalomfanya Yunji awe na wivu mara moja. Muda mfupi baadaye, wawili hao wanaenda kutembea na Seyun anajaribu kuzungumza na msichana huyo, ingawa ana wasiwasi kiasi kwamba hawezi kuonekana wa kawaida. Kwa kushangaza, hali yake ya kutokuwa huru inamfanya aonekane wa kupendeza zaidi machoni pake. Wanapoendelea kuzungumza, Seyun anakumbuka kuwa aliamka akiwa karibu naye baada ya sherehe na anaona aibu tena. Anapoona wasiwasi wake, msichana huyo anajaribu kumtuliza. Hatimaye, Seyun anakiri kuwa ilikuwa mara yake ya kwanza kunywa pombe na anahusisha kila kitu kilichotokea na pombe. Msichana huyo anatabasamu na anamweleza kuwa kwa kweli hakuna kilichotokea kati yao usiku huo. Seyun anaposikia hivyo, anaona haya sana. Hata hivyo, kabla hajaondoka, msichana huyo anarudi nyuma na kumpa busu la upoe kwenye midomo. Kwa Seyun, tukio hilo linakuwa moja ya nyakati nzuri zaidi maishani mwake. Kisha anamkaribia sikioni na kumwahidi kuwa ikiwa atashinda uchaguzi, wakati ujao atapokea busu lenye hisia zaidi. Seyun anabaki na moyo unaodunda kwa kasi huku akimtazama akiondoka. Tangu wakati huo, lengo lake halibaki tena kuwa kufikia makamu wa rais pekee. Sasa pia ameazimia kushinda ili aweze kumbusu tena. Ndiyo maana katika siku zilizofuata anafanya kazi kwa bidii zaidi kuliko hapo awali. Hata hivyo, muda mfupi kabla ya uchaguzi, janga linatokea. Pikipiki inamgonga ghafla na kumsababishia jeraha kubwa kichwani. Badala ya kuvunja azimio lake, ajali hiyo inalifanya liwe imara zaidi. Wanafunzi wenzake hata wanampaka vipodozi ili aendelee kuonekana mwenye nguvu na hakuna mtu atakayemwona dhaifu baada ya kushambuliwa. Hata hivyo, bado haijulikani ni nani aliyekuwa nyuma ya ajali hiyo, kwani mhusika anabaki amefichwa kwa uangalifu. Wengine wanashuku kuwa huenda ni mwanafunzi wa darasa lake au hata mtu wa karibu naye. Wakati huo huo, makundi pinzani yanamdhihaki na kudai kuwa Seyun alipata jeraha dogo tu. Wakati huo huo, Yunji analishangaza darasa lote kwa kuonekana bila miwani. Mabadiliko yake yanawaacha wanafunzi wote wameshtuka na hata Seyun anabaki akimtazama huku akifikiria jinsi ingekuwa kumbusu.
Wakati huo huo, wavulana kadhaa wanavutika naye na kuanza kumtamkia mapenzi mmoja baada ya mwingine. Hata hivyo, Yunji anakataa mapendekezo yote kwa sababu kwa kweli anatarajia Seyun ndiye amkaribie. Kadiri siku ya uchaguzi inavyokaribia, timu zote mbili zinatumia mbinu yoyote kupata kura. Wanagawa chakula, wanaahidi mapumziko marefu zaidi na wanahakikisha kwamba watawafanya walimu wawe wapole zaidi. Kampeni inaishia kuwa mashindano ya zawadi na ahadi. Ingawa matokeo yaonekana kuwa karibu sana, Sanyang anatumia mkakati maalum. Anarekodi mahojiano ya binafsi yenye mtindo wa televisheni ambapo anaonyesha upande wake wa karibu zaidi, akizungumza kuhusu wazazi wake, wanyama wake wa kufugwa na jitihada zake za kuwaheshimu watu wote. Wanafunzi wanavutiwa sana na video hiyo na wanaanza kumuunga mkono kana kwamba ni wanachama wa klabu yake ya mashabiki. Kutokana na hilo, umaarufu wake unaongezeka haraka. Usiku huo, mlinzi wa usalama alipokuwa akipita koridoni, anagundua tukio la kutisha. Mabango yote ya Sanyang yana macho yaliyoharibiwa na yamepakwa rangi nyekundu. Siku iliyofuata, timu zote mbili zinashangazwa na kushtushwa zinapoyaona. Mwalimu anapodai mhusika ajitokeze, hakuna anayekiri. Timu nyekundu mara moja inaishutumu timu ya bluu, lakini Seyun anakumbusha kuwa wao wenyewe walidai ajali yake ilikuwa ya uongo. Kwa hiyo anapendekeza kuwa huenda wao pia walipanga shambulio hilo ili kuwasingizia wapinzani wao. Kadiri mabishano yanavyozidi kuwa mabaya, mwalimu anatangaza kuwa mabango yatachomwa na kamera za usalama zitakaguliwa. Ukimya unatawala mahali hapo kwa sababu kila mtu anatambua kuwa mhalifu yuko miongoni mwao. Ikiwa imebaki siku moja tu kabla ya uchaguzi, timu zote mbili zinaandaa kwa haraka hotuba zao za mwisho. Timu ya bluu bado iko nyuma kwa asilimia 12 dhidi ya timu nyekundu, ingawa Seyun anaendelea kuamini kuwa bado wanaweza kubadili matokeo. Kisha wawakilishi wa kampeni zote mbili wanaingia katika mzozo mkali. Mwakilishi wa timu nyekundu anajaribu kumdhalilisha mpinzani wake kwa kudai kuwa yeye ni sura nzuri tu inayotumiwa kuvutia wavulana na hana thamani yoyote halisi. Hata hivyo, Joy anajibu kuwa uzuri wake haumaanishi kuwa hana akili na anasema ukosoaji huo unatokana na wivu. Zaidi ya hayo, anamalizia jibu lake kwa sentensi kali ya Kiingereza inayomwacha mpinzani wake bila maneno. Umati unashangaa na kuvutiwa. Kutokana na hatua hiyo, uungwaji mkono unaanza kuelekea timu ya bluu ambayo haraka inafikia asilimia 51 ya kura. Wakati huo huo, mwanafunzi mmoja mwenye mfuko wa kutiliwa shaka anapanda hadi kwenye paa la jengo refu zaidi shuleni. Kutoka huko, anafungua bango kubwa linalomtuhumu Wonde kuandaa sherehe yenye pombe kwa watoto wadogo. Shule nzima inalipuka kwa vicheko, kejeli na mkanganyiko. Kisha mwanafunzi huyo anachukua kipaza sauti na kumtuhumu hadharani Wonde kuwa ni mhalifu. Walinzi wa usalama wanakimbia kumkamata, lakini anawakwepa mara kadhaa kwa ustadi wa kushangaza. Hatimaye wanafanikiwa kumdhibiti na kumshusha kutoka paa. Hata hivyo, kashfa hiyo tayari imeenea shuleni kote na tatizo halisi linaanza. Ndani ya dakika chache, simu za wanafunzi wote zinaanza kujazwa picha za sherehe hiyo. Picha hizo zinaonyesha chupa za pombe, selfie zisizo wazi na ushahidi wa kutosha kuthibitisha kuwa uvumi ulikuwa wa kweli. Wakati wanafunzi wakitazamana kwa mshangao, Seyun anamwangalia Sangyang ambaye amesimama kimya nyuma na anatambua haraka kuwa timu yake ndiyo iliyovujisha picha hizo. Matokeo yake, umaarufu wa Sangyang unapanda hadi asilimia 57 huku uungwaji mkono kwa timu ya Seyun ukiporomoka. Hata hivyo, wakati kushindwa kunapoonekana kuepukika, Yunji anaamua kuingilia kati. Mbele ya wote, anakiri kuwa alikunywa pombe, lakini anaweka wazi kuwa hakumdhuru mtu yeyote. Pia anakumbusha kuwa vijana wengi hujaribu pombe kwa siri na kwamba tatizo halisi lilikuwa kuruhusu mtu awarekodi. Uaminifu wake unaanza kuleta mashaka miongoni mwa wanafunzi. Kisha timu ya Seyun inapata video ambayo Sangyang anamtishia kumuua mchezaji mmoja wakati wa mechi ya mpira wa miguu. Mara tu video hiyo inapoonekana mtandaoni, taswira yake kamili inaanza kuporomoka na kampeni inaingia katika vurugu kubwa. Viongozi wa makundi yote mawili wanatetea wagombea wao kwa ukali kiasi kwamba mabishano yanageuka kuwa ugomvi. Wanafunzi wanamwagiana maji, wanavunja samani na kurushiana vitu darasani kote. Kilichoanza kama mashindano ya sera kinageuka kuwa vita, ambapo kushinda kunaonekana kuwa muhimu kuliko matokeo yoyote. Kama adhabu, wote Kusafisha uharibifu huo. Hata hivyo, muda mfupi baadaye, polisi wanafika kutokana na taarifa ya shambulio. Ndani ya gari la polisi kuna mwanafunzi aliyejeruhiwa vibaya na uso wa Wondae unabadilika kabisa kwa sababu anajua ukweli. Wondae alimlazimisha kijana huyo kufuta video ya sherehe na alipokataa alimshambulia hadi akapoteza fahamu. Wakati huo, Park Ji-yoon, rafiki yake wa karibu zaidi, anaamua kujitoa mhanga na anachukua lawama zote ili Wondae aendelee kushiriki katika uchaguzi. Baadaye muda wa hotuba unafika. Wanafunzi kadhaa wanamrushia Wondae mayai, lakini anabaki imara. Mbele ya wote anakiri kuwa ana ubinafsi wa kupindukia na pia anakubali kuwa sherehe ya pombe ilitokea kweli. Jambo la kushangaza zaidi ni kwamba Seyun ndiye aliyemsukuma kusema ukweli, akiamini kuwa uaminifu ndiyo njia pekee ya kurejesha imani ya watu. Anatoa hotuba akisema kuwa uongozi hautegemei nguvu, bali unategemea uaminifu na uwezo wa kuungana na watu. Saa chache baadaye, mwalimu anatangaza matokeo. Timu ya bluu inashinda kwa tofauti ya 1% tu. Wafuasi wao wanashangilia kwa furaha, huku wanachama wa timu nyekundu wakibaki kimya na baadhi yao wakijizuia kulia. Seyun anakuwa rasmi makamu wa rais wa baraza la wanafunzi. Hata Wondae akiweka kando kiburi chake, anamkaribia Sangyang na kumpa mkono wa urafiki wa dhati. Baada ya ushindi huo na kurejesha heshima yake, Seyun anaanza kuzingatia maisha yake ya kimapenzi. Anakaa karibu na Yunji ambaye pia ni makamu wa rais na anamwalika kwenda kunywa kitu. Anakubali, lakini kabla hajasherehekea anapokea simu ya dharura kutoka kwa mama yake. Mama yake ametengeneza picha ya mtuhumiwa aliyemgonga kwa pikipiki. Kwa mshangao wake, mhusika ni Wondae, yule kijana aliyekuwa akijifanya rafiki yake huku akipanga shambulio hilo kwa siri. Akiwa ameshtuka sana, Seyun anarudi haraka shuleni na kumweleza kila kitu mkuu wa shule. Hata hivyo, mkuu wa shule anakataa kumwamini. Badala yake, anamwonyesha video ambayo inaonekana akiondoa mabango ya kampeni ambayo tayari yalikuwa yameharibika, jambo linaloongeza mashaka dhidi yake. Mkuu wa shule hata anadokeza kuwa huenda Seyun ana tatizo la kisaikolojia linalohusiana na utu wa pili. Akiwa hawezi kuvumilia tuhuma hiyo, anaondoka mahali hapo akiwa na hasira kali. Kisha anang'oa beji yake ya baraza la wanafunzi, anaivunja chini na kujiuzulu. Muda mfupi baadaye, Wondae anaandaa sherehe. Seyun pia anafika huko, ingawa anabaki akiangalia kwa mbali. Wakati wa sherehe, Wondae na marafiki zake wakiwa wamelewa kabisa, wanaanza kucheka huku wakikiri kuwa ajali hiyo ilikuwa ya kweli na wanazungumzia jambo hilo kana kwamba halina umuhimu wowote. Seyun anaposikia kukiri huko, anatupa chini barua yake ya uteuzi. Wondae anamuona na anashangaa kwa sababu hakuwahi kumwalika kwenye sherehe hiyo. Kisha Seyun anamkabili na kudai kujua kwa nini alimjumuisha kwenye kampeni. Badala ya kujibu, Wondae anamrushia maji usoni na kumpiga kofi. Kwa majivuno, anamkumbusha kuwa kabla ya kuwa makamu wa rais hakuwa mtu yeyote na anapaswa kumshukuru kwa kuboresha maisha yake. Hasira ya Seyun inalipuka na anatupa saa aliyokuwa amepewa na Wondae. Anapotambua kuwa ajali hiyo pia ilikuwa sehemu ya mpango wa kuzalisha huruma na kupata kura, anamtaka akiri kila kitu. Hata hivyo, Wondae anakuwa mkali zaidi na anampiga tena mbele ya wote. Kundi lote linabaki limeganda likitazama jinsi anavyopoteza kabisa udhibiti. Kisha Wondae anachukua chupa na kujaribu kumshambulia. Wanafunzi kadhaa wanakimbia kumzuia, lakini anatupa chungu kinachovunja dirisha na kuanguka barabarani. Kelele hiyo inawavuta polisi ambao wanafika haraka eneo hilo. Seyun akiwa amejeruhiwa kidogo, anasaidiwa na Ji-yoon, huku Wondae akifungwa pingu na kuondolewa na polisi. Akiwa analia, anamlilia mama yake kwa kukata tamaa, lakini Seyun anamtazama kwa baridi, akiwa na hakika kwamba hatimaye lazima alipe kwa kila kitu alichofanya. Baada ya kashfa hiyo, Seyun anaamua kuhamia shule nyingine ili amalize masomo yake mbali na vurugu. Wanafunzi wenzake wanamuaga kwa huzuni, na hata Sangyong ambaye hapo awali alikuwa mpinzani wake anamshika mkono na kumtakia kwa dhati maisha mema ya baadaye. Mwaka mmoja baadaye, Seyun anarudi
Akiwa mtu mwenye nguvu zaidi kimwili na kihisia. Kaka yake anampeleka tena kwenye shule yake ya zamani na anapoiona, kumbukumbu zote zinamrudia ghafla. Katikati ya ukimya huo, Seyun anatambua kuwa sifa na heshima havikuwa vitu muhimu zaidi maishani. Mwishowe, kitu pekee chenye thamani ya kweli ni urafiki na upendo, kwa sababu ndizo nguvu zinazoweza kuyapa maisha maana.